Wewe, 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 kama hamjui mambo ya siasa, kama hamjui mambo ya siasa, ni heri mfunike mdomo hiyo midomo yenu. Hamuwezi anza kurasimisha watu hawasapoti mchama mwingine, ati tuanze kusapoti mchama mwingine tuingie one direction, na hiyo haiwezekani kamwe katika nchi yetu. Mimi nataka kupeana onyo, mimi nataka kupeana onyo, mimi nataka kupeana onyo, mimi nataka kupeana onyo kwa supporters wa Fred Okengo Matiang'i. Wale supporters wake, kama hamjui mambo ya siasa, muwachane naye kabisa. Hamuwezi kurasimisha Wakenya wengine, eh? Hamuwezi kurasimisha Wakenya wengine tuingie one direction. Hiyo sio Kenya na tuko na katiba. Kama hamjui mambo ya siasa, muwachane naye kabisa, mfunike hiyo midomo yenu. Tumewachungulia sana, tumewachungulia sana na tumewaona sana. Mnakuja vibaya sana, mnakuja vibaya sana mpaka tumekasirika. Fred Okengo Matiang'i hatakuwa rais wa Kisii County na Nyamira peke yake, vile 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 mnatupigia kifua. My friend, mimi nakwambia nyinyi ndio mtalipia huyo Fred Okengo Matiang'i, nyinyi ndio mtamharibia kura zake kwa kabila zingine kwa sababu ya hiyo tumbavu nyinyi mnafanya, mnaambia wananchi ati tuende one direction. Hiyo ni mbaya. Ati mtu akiongea, ati Fred Okengo Matiang'i akiongea mbaya, ati mnakasirika, mnaanza kukasirikia wananchi. Hiyo nyinyi sio supporters wa chama nyinyi kabisa. Uongozi, mimi nakwambia uongozi itafutu namna hiyo. Kila Mkenya anafaa tembee kila mahali, lakini sio kutuambia ati tuingie kwa Fred Okengo Matiang'i na nyinyi ilhali mnaendelea kuumiza roho za watu. Hiyo sio siasa mnafanya, hiyo ni utapeli mnafanya. Mimi nakwambia mmeharibia huyu jamaa mbaya sana. Mimi nawaonya kwa mitandao ya kijamii kama MZEE Machungwa. Hiyo sio siasa mnafanya. Siasa ni heri Mkenya atembee kutoka hapa aende pande ingine. Mnaanza kuwekea watu wengine curfew ati wasionekane Kisii County, ati huyo aongei Matiang'i. Kwani ni lazima tuongee yeye? Si lazima tuongee yeye. Kama mnafikiria hiyo ndio siasa mnafanya nyinyi, mimi nakwambia mtaambulia patupu na ngoja mtaona. Kila chama imeanza kujipanga, kila chama saa hii imeanza kujipanga. Mimi nakwambia mtapaki, mtaambulia patupu na mtasangaa sana vile mlikuwa mnatarajia. Sasa mtu ukienda kidogo, oh, ati huyu asupport Matiang'i, oh, ukienda mahali kidogo, oh, huyu asupport Matiang'i. Kwani ni lazima? Si lazima, it's not a must, my friend. Hiyo sio siasa mnafanya. Kama ni Matiang'i wenu mfungie Nyamira na Kisii County, akae huko na ulize kura huko na akuwe rais wa huko, lakini si rais wa Kenya vile mnaenda. Hiyo njia mnaenda, mnaenda njia mbaya. Mjue ya kwamba Fred Okengo Matiang'i anatakikana atembee kila county aombe kura, lakini yale maneno mnaendelea kufanya, mnaendelea kukejeli wananchi wengine, hiyo sisi hatutakubali. Mimi nakwambia hatutakubali, na nyinyi ndio mtaumia. Nyinyi ndio mtafanya mpaka community yetu huko nchi iende kuangamia, iende kuumizwa kwa sababu yenu. Wachana siasa ndogo, wacha siasa ya utoto. Wachana siasa ya utoto, fanya ile siasa ya imekomaa kiakili, sio hiyo siasa yenu mnafanya. Ati mkiona mtu asupport Matiang'i ati mnamchukia. Sasa hiyo ni siasa mnafanya ama hiyo ni utapeli mnafanya? Mimi nakwambia kuanzia siku ya leo, leo ni Friday 20, tarehe 26 mwezi wa 9 2025, mkome kabisa, mwache mambo ya mchezo kabisa. Fred Okengo Matiang'i inatakikana aende Kisumu. Fred Okengo Matiang'i inatakikana aende Kakamega. Fred Okengo inatakikana anaenda Mombasa. Fred Okengo inatakikana aende Garissa. Fred Okengo inatakikana aende mpaka Nakuru, mpaka Lokichoggio, atembee Kenya nzima. Lakini hiyo style nyinyi mnafanya, kama hamjui mambo ya siasa, mko na utoto mwingi. Mimi nakwambia mtafunzwa siasa. Nyinyi community, sijui ni community, sijui ni support kwa Fred Okengo Matiang'i. Mkuwe na utu na mkuwe na heshima. Mimi nakwambia mkuwe na utu na mkuwe na heshima. Mjue Fred Okengo Matiang'i akienda kuchukua urais hiyo mnasema mwaka wa 2027 hatakuwa kwa Mkisii peke yake, atakuwa kwa kabila 42. Mjue namna hiyo. Kama sasa ndio mnataka tuwafunze siasa, tutawafunza siasa na tutawatengeneza mpaka mkuwe na utu na mpaka mkuwe na heshima, eh? Mheshimu kabila zingine, my friend, mheshimu na supporters wale wa chama zingine. Ati mnaona mtu ana support ODM ati huyo ni